BTVONLINE, we do gospel first. Gospel first.
Yes, mtazamaji wa BTV, pembeni yangu niko naye SARAH NDOSI. Nikiongea hivyo nampata kabisa kuwa ni nani ninayemzungumzia hapa. Naye ni moja kati ya watu waliohudumu, lakini ameongea maneno mazito sana katika event ya siku ya leo kama akimuasa mdogo wake Raymond. Sasa tutamsikiliza hapa mtumishi wa Mungu SARAH NDOSI. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya kwako?
Ni njema kabisa. Nini siri ya wewe kupendeza? Mpendeza sana leo.
Ninatunzwa.
Bwana unatunzwa matunzo ni nane?
Matunzo. Namshukuru Mungu sana kwa mume wangu na watoto ambao wanakisha mami anaonekana vizuri, hawanipi stress. Unaingia kwenye tamasha huko hivi, no. Yaani unaingia unatabasamu. Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa mume wangu.
Okay, mtazamaji, kama ulikuwa unaona maono basi futa, kwa sababu umesikia kabisa kuwa kuna matunzo hapa na kama unavyomwona na shine anapendeza. Mtumishi wa Mungu SARAH NDOSI, leo nimekusikia ukiongea maneno mazito sana pale madhabahuni ukiwa unatoa tunasema ni nini, usia au mawaidha kwa ndugu yetu Raymond Chisanza. Vipi yale mawaidha ulijipanga kwa sababu alikwambia ama ilikuwaje kuwaje?
Yeah, Raymond ananiita mama.
Okay.
Kwa hiyo hata alivyokuwa ana wazo la kufanya event alinishirikisha na nikaendelea kumtia moyo na kumwombea, lakini nikaona ni vizuri pia kufanya zaidi, kumpa maneno ambayo ataenda nayo, yataendelea kumjenga na kumwezesha. Yeah.
Kuna neno moja ambalo uliongea ukasema, ukamwambia Raymond usiwe mjivuni. Je, hapo ulikuwa na maana gani hasa? Waimbaji wa nyimbo za Injili ni wajivuni sana ama?
Kuna kipindi kama binadamu yote tunajisahau, tunaanza kujivunia vipawa tulivyo navyo, pesa tulionayo. Kwa hiyo inahitaji sana Roho Mtakatifu aendelee kutukumbusha kwamba inabidi tuwe wanyenyekevu. Kwa hiyo ni process ambayo kila binadamu anaipitia ya kujivuna. Ya, kwa hiyo nilikuwa tu ni nafasi ya kukumbushana na mimi pia najikumbusha Sarah kuwa mnyenyekevu, sio mjivuni. Yeah.
Okay. Kwa katika event iliyoandaliwa na kijana Raymond Chisanza, wewe kwa upande wako unaona je, kuna utofauti gani na event nyingine ulizohudhuria? Najua wewe umehudhuria matamasha mengi, umehudumu katika event nyingi. Je, leo kuna utofauti gani na event nyingine zilizopita ulizohudhuria kama hizi?
Event ya leo nimependa kwa sababu mwandaaji Raymond alikuwa yeye kama yeye. Alitoa kile alichonacho na alifanya kwa sababu anapenda. Kwa hiyo nimeona hiyo kitu ni jambo zuri sana, tofauti na tamasha mengine, lakini pia vijana walikuwa wengi, walikuja kwa wingi. Yeah.
Okay, asante sana mtumishi wa Mungu SARAH NDOSI. Na kwa ni SARAH NDOSI kama ulivyomsikia mtazamaji, kuwa tusio wajivuni pale ambapo tunaona Mungu ametuinua, basi tujishushe na tunyenyekee ili yeye Mungu mwenyewe aweze kutuinua.
BTVONLINE Gospel First.